One, na nilikwambia mapema kwamba tutakuwa na mada mezani na maoni yako ni muhimu mtazamaji, ama una swali lolote ni muhimu kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Kuna anwani yetu pale ya Jambo Tanzania, na katika mada husika unaweka maoni yako nasi tunafanyia kazi. Katika kuanza, tunatizama harakati za kupinga vitendo vya ukeketaji Tanzania kwa ujumla, lakini pia kuna harakati ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika eneo la Kipunguni kule maeneo ya Ukonga. Ukeketaji ni nini? Tuko na wataalamu tutazungumza nao, na nini madhara yake, harakati zikoje kwenye kupinga dhana hii ya ukeketaji. Lakini kuweka sawa kwanza mtazamaji, ili uelewe tunazungumza nini leo, hebu nikupe kionjo kidogo cha japo dakika moja, ukitazama ukeketaji, namna ambavyo harakati zinafanyika kwenye kupinga masuala ya ukeketaji nchini Tanzania.
Mtoto wa kike ambaye amefanyiwa ukeketaji ana thamani kubwa, kwamba hata mahari yake inakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye hakufanyiwa ukeketaji.
Hawa wasichana ambaye anatahiriwa na hawa wasichana ambaye hajatahiriwa sio sawa baba.
Mtoto asiyekeketwa anakuwa ni malaya kupita kiasi.
Mwisho guse tu mwili wake hivi tayari.
Mimi sikubaliani kumkeketa mtoto wa kike, inaweza kuwa ikapunguza mtoto wa kike kuwa muuni.
Kwa siku unaweza kuchukua watoto 10 au 15.
Kwa vifaa vile vile.
Alibadilishi sasa vya kienyeji utabadilishaje?
Ukeketaji unafanyika kwa staili mbili tofauti, nyingine wanaita C au wanaita Chadema au CCM. Hiyo ni staili ambayo binti anakatwa kidogo kisehemu kidogo.
Mama alikuwa anasema mwaka huu lazima mkeketwe wanangu, kwa sababu nimeshafikia umri wa kukeketwa. Nikawaza nifanyeje ili nisikeketwe.
Naomba itambulike kwamba sheria ya Tanzania inakataa ukatili wa aina yote dhidi ya watoto.
Naam, ni harakati za kupinga vitendo vya ukeketaji nchini Tanzania, na kwa taarifa ni kwamba hadi katika maeneo ya mijini hasa katika eneo la Dar es Salaam vitendo hivi vimeingia kwa kasi. Zile mila kutoka maeneo ya mikoani ndani ya nchi zimeletwa katika maeneo ya miji na hata ndani ya Dar es Salaam pia vitendo hivi vinafanyika. Studioni tuko na wageni wawili, Bi Mary Matiku, huyu ni mwanajamii na mpinga ukeketaji, lakini pia tuko na Bwana Suleiman Bishagazi, naye pia ni mwanajamii na mpinga ukeketaji. Jamani, karibuni katika studio za TBC.
Asante.
Labda nianze na mwanamama hapa, Bi Matiku, na tuanze wewe mwenyewe. Naam, dhana nzima ya ukeketaji ni nini ukeketaji?
Ukeketaji ni kitendo cha kuondoa sehemu ya mwili kwenye sehemu ya kwenye maumbile ya mwanamke, sehemu ya maumbile ya uke, kuondoa kitendo sehemu ya kiungo.
Uke wa mwanamke.
Lakini una aina tofauti tofauti. Zamani walikuwa wanaondoa kabisa, sasa hivi wengine wanagusa tu kidogo, lakini wengine yani kuna staili nyingi nyingi tu, lakini kwa kifupi ni kwamba ni uondoaji wa sehemu kidogo ya sehemu ya uke wa mwanamke, ndio ukeketaji.
Na ni mwanamke wa umri gani anayefanyiwa vitendo hivi?
Kwa mujibu wa tafiti ni binti alikuwa anafikia kabisa umri wa, yani keshakuwa binti, keshajitambua, Keshamvunja ungo au kabla, lakini watu wa form darasa la 7, form 4, form 2.
Kashavunja ungo.
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo baada ya hizi harakati kupamba moto, wengine wanafanyia vitoto vichanga, wengine mtu akizaliwa hapo hapo anafanyiwa mahospitalini. Kuna ushahidi kwamba unaweza kuongea hata na nesi akakusaidia kufanyia huko huko hospitali huko huko.
Hospitali huko huko.
Basi kwa hiyo ni sasa hivi ni vuruvuru. Kuna mama anaweza labda ameolewa kutoka kabila jingine akaja kwenye kabila ya makabila ambayo yanakeketa, kutokana na mila na desturi zilivyo, wanakuambia mwanamke ambaye hajakeketwa haruhusiwi kufungua mlango, hawezi kusaingina, anaweza akasalimia akakataliwa na baba mkwe, lakini anaweza jamii ile ambayo inakeketa, mikoa ambayo inakeketa kama Singida, Dodoma, Mara, wakawa wanamtenga mtenga. Kwa hiyo mama ile na wale aidha siku anajifungua kama anajifungulia nyumbani akakeketwa au akashawishiwa mwenyewe akakubali kukeketwa kusudi aungane na ile jamii. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna kwamba tuna umri fulani wa kukeketa kama zamani. Watu wanakeketwa tu kwa umri tofauti, mtoto mchanga, Na sasa hivi kuna siri kwamba akeketwa akiwa mdogo ili kusudi kabla hajawa sasa na maamuzi yale ya kuamua, kwa sababu sasa hivi elimu zimepamba moto, akiwa bado mtoto mdogo ndio anafanya.
Kabla akili haifanyi kazi vizuri, akiwa bado mtoto mdogo ndo anafanya sasa hivi. Naam, kidogo nikupumzishe Bwana Bashagazi. Mama Matiko anaongea Baba Bashagazi hapa dhana nzima ya ukeketaji, na amegusia kwamba vinafanyika hata hospitalini, manesi wanahusika. Bahati nzuri unatoka katika mkoa ambao kimila mambo haya yanafanyika sana kule mkoa wa Mara. Wanaofanya matendo haya ya ukeketaji ni kina nani hasa?
Wanaofanya matendo ya ukeketaji ni jamii, japokuwa sasa hivi wanaanza kupata elimu kidogo. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna ukatili mkubwa sana, sio sasa hivi tumeanza kupata angalau mwanga kidogo. Zamani hata ukimwoa mwanamke kutoka jamii nyingine asiyokeketwa anatengwa tengwa, lakini kwa sasa hivi kumekuwa na unafuu kidogo, angalau tunaoana kabila kwa kabila. Lakini zamani kuoa kabila sio Mkuria wala sio najua huyu anaita Msagane. Msagane haji kwenye familia yangu, lakini sasa hivi angalau kuna unafuu mkubwa kuliko zamani. Kwa sababu gani? Huu ushirikiano kutoka vijijini kuja mjini umetujengea jamii sisi Wakurya jamii kubwa sana, kwa sababu wewe Mchaga na wa Mkuria, Mkuria na wa Mchaga, Mchaga, kuna mwingiliano.
Kuna mwingiliano. Naam, naam, naam.
Imeleta changamoto nyingi katika jamii ya kwetu ya Kikurya, japokuwa bado anakeketa, lakini Mungu atasaidia tu, ile meza inazidi kupungua kiasi kikubwa, sio kama zamani. Zamani kulikuwa
Ina maana kipindi cha nyuma Mama Tiku ilikuwa familia ambayo mtoto hajakeketwa inatengwa.
inatengwa
Kwa kimila ni kukeketwa ni kama heshima ilikuwa hivi.
ni kwa kama heshima, lakini kwa sasa hivi kuna changamoto nyingi, tunaoana, tunaishi vizuri, sio kama zamani. Zamani ulikuwa hata umsalimii baba mkwe, ulikuwa hata ufungui zizi, lakini siku hizi unaolewa, unakaribishwa nyumbani, unapokelewa. Zamani alikuwa hata kula chakula ilikuwa haiwezekani, ilikuwa ni meza Wakuria, lakini sasa hivi tuna uheni kidogo.
Kwenye mila za Wakurya kule.
Kwa
Mzee Bishagazi, unafanya kazi kubwa ya kupambana kwenye harakati za kupinga hivi vitendo, na Mama Tiku ameongea vizuri kwamba angalau elimu inafika, jamii inaanza kubadilika, hasa kwenye maeneo ya mikoani. Mambo haya yameingia mpaka Dar es Salaam kwa sasa. Kabla ya kuangalia namna mapambano yanavyokwenda, hebu tusaidie kumwelewesha mtazamaji wetu nini madhara ya vitendo hivi vya ukeketaji, madhara yake ni yapi hasa kwa yule mwanamke anayekeketwa?
madhara kwa mwanamke anayekeketwa, kujifungua, kipindi cha kupushi mtoto, mishipa wage imefanya nini, imekomaa, mtoto hatoki kwa urahisi.
Naam, Mama Tiku. Yaani kusukuma mtoto wakati wa kujifungua inakuwa ni ngumu sana.
Mtoto hatoki kwa urahisi, lakini mtu asiyokeketwa mwili wake uko simple, uko ni mlaini, mtoto anatoka vizuri. Alafu kipindi kingine, wakati mwingine homoni zinapungua katika hisia, kwa sababu amekata kiungo kimoja. Ikifikia miaka ya nyuma homoni zinafanya nini? Zinapungua. Miaka 40 kwenda juu uwaga homoni zake ziko chini.
Yaani ule umri unavyozidi kusogea wa kukata hedhi na ile hata hamu yenyewe hamna kitu kabisa.
Inaisha, hamna kitu kabisa.
Na hapa kwenye kujifungua bila shaka kuna idadi kubwa sana ya vifo hapa, maana kama
Kwa sababu ile mishipa imekomaa hivi. Mimi mimi nafanya HBC, naangalia katika kuzalisha kula, hata siku mtu mwingine akwambia nisaidie hapa, kusukuma waga ni ngumu sana. Hata mimi mwenyewe kusukuma kuna ni kugumu, sio kama mtu asiyekeketwa, kwa sababu kule kunasaidia mtoto anatoka kwa ulaini, mwili ni mzima, unatanuka vizuri. Na sisi huu mwili umekatwa mishipa inabana, kwa kusukuma mtoto inakuwa ni ngumu kabisa.
Mama Tiku, wewe ulifanyiwa vitendo vya ukeketaji?
Nilitahiriwa.
Ulitahiriwa. Wakati unatahiriwa wewe ilikuwa ni hiari ya lazima? Maana mzee Bishagala akaongea kwamba hata ukiwa mtoto mchanga tu watu wanakata.
Hadi mimi siwezi kumsingizia mtu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapenda wenyewe, tulikuwa tunaona ni mila na desturi, ufahari, tulikuwa tunaenda wenyewe, tunakimbia, tunapendeza, tunapambwa, tukipewa zile shilingi 2-3, tulikuwa tunaenda wenyewe, hatusingizie wazazi.
Ufahari yani.
Ulikuwa ukiona fulani kafanya na tunaenda sisi wenyewe.
Na mimi naenda pia.
Nami naenda pia, lakini sikulazimisha. Kusema kweli, mlazimisha ndio nini, tulilazimisha kipindi cha nyuma. Tulikuwa tunaona ni kipindi chetu kimefika, kwa sababu kulikuwa kuna kutoga masikio yameisha, kupiga meno yameisha.
Yaani mimi naona ila tunavyoenda, tunavyogeuka vizazi na vizazi na mchanganyiko na elimu inavyotolewa na wasomi wanazidi watu zamani tulikuwa hatuna wasomi.
Nazidi kwenda hatua kwa hatua.
Mwanamke wa Kikurya tulikuwa hatusomeshwi, lakini sasa hivi wanawake wa Kikurya tunasomesha watoto, watoto wetu wanapata elimu. Yaani tunamshukuru Mungu, ile hali itaisha yenyewe.
Na kuna familia yako sasa hivi hakuna ya mama.
Haya basi, sisi yaani tunakwambia hivi, yaani ataisha yenyewe, utamkeketaje mtoto wa Dar es Salaam?
Mama Tiko, baadaye nitakuchomekea habari za nyumba Ntobo, unieleweke vizuri kidogo. Kuna swala moja, mnapambana kufikisha hii elimu kwa jamii na jamii inaanza kupata darasa kidogo. Tunagusia kwamba mpaka Dar es Salaam mambo haya yanafanyika sasa hivi. Mnapambana vipi kwa watu wa Dar? Maana hao nao wengine wamebeba mila kutoka makabila ya kwao huko nyumbani kuleta mijini, wanarithisha kitendo hichi ambacho ni kitendo katili kwa mwanamke.
Kwanza ni kitu ambacho ni rahisi tunachokifanya. Huu ukeketaji hasa ukatili wa ukeketaji huu umegawanyika kwenye sehemu nyingi sana. Kuna mwingine anaketa kwa sababu ya mila, ni asili yake, ni asili, hajaelimika mama anavyosema hapa. Kuna mwingine anakeketa ni kwa sababu tu ya umaskini. Kuna maskini kwa sababu kama mama alivyosema hapo, anapata vihela vile vihela vile saa nyingine vinakupiga kona, vinakushangaa, vinavingia mpaka baba anaweza kukuta anavinyakua. Pamoja kwamba isemisemi, lakini kama ikipatikana hela nyingi milioni 1 laki 8 laki ngapi, huwezi kumwachia mtoto akae na sasa, na ile inaleta ushawishi kidogo. Lakini kingine ambacho kinaleteleza ni furaha. Yaani kwa binadamu kuna wanasema kuna mahitaji yasiyokamatika. Siku ya sherehe ile ya kumkeketa mtoto watu wanafurahi, mtu anapata chance. Unajua makabila mengi yanayokeketa sana sana watani zangu mimi Wakurya ni watu wa aina fulani ya ukatili kwenye familia. Mama kai na raha, yani wanapigo pigo tu kila siku, wengine mpaka wanasingizia kwamba eti mwanamke akikuja usipompiga hajisikii raha.
Ubabe mwingi.
Kwa hiyo ile siku ya ukeketaji, siku ya sherehe ile, mama anajiachia, anacheza, mtu anakaa mwaka mzima yani hajapata furaha ile. Kwa hiyo ile kutafuta furaha unakuta afanye kitu fulani apate furaha. Lakini kingine kinachopelekea ni elimu. Elimu kuwa ndogo, lakini sana sana anayefaidika na ukeketaji, kwa mfano ukikeketa mtoto kama tunaona clip inayoonyesha hapo kwamba utamuozesha kwa mahari kubwa, ile ng'ombe anachukua baba, inachukua familia ile. Kwa hiyo unakuta anayemkeketa mtoto si anayefaidika na faida za kukeketa.
Familia.
Sana sana anayekeketwa, yani anayemkeketa mtoto na anayefaidika na faida kama mzazi, lakini yule anayekeketwa anakuja kuumia baadaye wakati zile faida atashafanyaje? Washachukua, kwa sababu kama ni ng'ombe, kama ni heshima, inapata familia ile wanaoita heshima wao. Lakini yule mtu aliyekeketwa yule anabaki na maumivu yake. Lakini ulikuwa unauliza madhara ni yapi? Kuna madhara ya kiundani kwenye mtu anayekeketwa. Kwa mfano, kuna madhara ya kisaikolojia. Kwa mfano, kuna watu ambao analeta ugumu, ubishi. Mimi nishashuhudia ukeketaji mmoja, binti alileta matata matata maeneo ya Msongora kule. Wakaitwa vijana. Sasa kama mtu anaweza kushikwa na kakaka anakeketwa kwa sababu kaleta nguvu, fikiria unakaa na dadako nyumbani, nakuta siku moja ulimuona anakeketwa na ukamuona kabisa hali yake ilivyo ya maumbile. Ile athari kisaikolojia. Lakini hata anapo, kwa mfano mama amesema sasa hivi tunaingiliana makabila na makabila, ile sehemu kama imekeketwa ile, mama anakuwa na wasiwasi kwenye ndoa yake kwamba kama tunasema anavyotuambia kwamba hajisikii. Umesikia bwana? Ile hamu ya kufanya mapenzi inapungua. Kwa hiyo yeye mwenyewe kisaikolojia anakuwa anajiuliza, hivi mwanaume huyu namuridhisha tayari, namuridhisha tayari, kwa hiyo ile kisaikolojia ishampelekea.
Ama aridhiki, ama anachepuka mwana baba.
Tuache maathari hizo tunazoziona, lakini kuna wakati wa kujifungua. Ina maana mama akasema hapa, kama kuna mtu ambaye ana madhara wakati ni mtu aliyeketwa sasa hivi anajua hivi siku ya kujifungua na mimi nitashindwa kusukuma mtoto. Kwa hiyo kuna madhara yale ya ndani ya kisaikolojia ambayo anakaa nayo mtu, ambayo watu sisi hatuyaoni.
Yaani kisaikolojia anaathirika zaidi
Lakini yule binti kwa mfano aliyekeketwa, kwa mfano mimi kama umemketa binti, kakua, kaenda chuo kikuu, kamaliza, kaelewa madhara ya kukeketa, lazima atamchukia yule aliyefanyaje. Kwa hiyo kuna uhasama ambao unamchukia baba yako, unamchukia mama, una cha kumfanya, lakini kuna kale ka hasira fulani ndani kwamba mama alinifanyia nini, shangaza alinifanyia nini.
aliyemkeketa bila sababu. Kitendo hicho. Ngoja kwanza Bwana Bishagazi, tutaendelea tena. Mtazamaji, bado niko na Bwana Suleiman Bishagazi pamoja na Bi Mary Matiku. Hawa ni wanaharakati, wanajamii ambao wanapinga vitendo vya ukeketaji ambapo inatajwa kwamba vimeenea sana nchini Tanzania, lakini kwa takwimu za hivi karibuni elimu inayotolewa inasaidia kufanya kupunguza vitendo hivi, lakini baadhi ya maeneo bado mambo haya ya kikatili kwa mtoto wa kike yanafanyika.